Halo, halo, halo. Hii ni Chizzi Podcast. Maze, karibu sana. My name is K. This is Rapture the Scientist.
Yes sir, yes sir.
The proud fan of Arsenal, the Gunners.
Yes, Arsenal, the Gunners, mzee, we are giving people five.
Hey, hey.
It's high five season.
Hey.
It's high five season.
Hey. Bana.
Sasa kupatana na mafans ni gota mzee.
Gota maze, tano tano.
Gota mzee. Tano tano baba. Tume make sure yani tume silence the noise, inaitangwa the noisy neighbors.
The noisy neighbors, Manchester City versus
Yeah, Manchester City noisy neighbors. Guardiola sasa unaweza jikuna kichwa mpaka itoke ngozi.
kama
No one cares.
Pep Guardiola akifanya hivi.
Anafaa kujikuna mbaya. Tulipiga mtu bro.
Manchester City 1, bao moja tu ya Haaland ya kuchukua mshahara, na alafu Arsenal wakafunga bao 5.
Piga mtu kichapo cha mbwa. Ah. Moja tu. Moja peke yake. Yes.
Yaani ndio Arteta na Pep.
Imagine tunafunga mpaka madefender wanafunga. That's how bad Man City is. Mpaka madefender wanafunga.
Mi niliona ni ile design Arteta sasa aache kuzoeana na Pep.
Ah, hakuna mazoeano. Mazoeano imeisha. Pep jo, wacha kuzoea Arteta.
Because ilikuwa imefika mahali kila time wakimeet there's a lot of discussion.
Tension, yeah, discussion who is the master, the student.
Nani who is who?
Arteta is the master student sahi.
Sasa ako juu kidogo.
Ako juu, ako juu. Wewe kuona vile tuliwa discipline. They were humble.
Five, five ni five is a good one.
Buda, unajua defending champions tano kumeza si. Unajua bado hao ni machampe.
Ni machampes, ni macha hata 2025 hiyo ndio match ya kwanza wamelose. So muna
No me lose no buy. Yes,
That was that Kendrick Lamar.
yeah.
Grammys zimekuwa kuwa Kendrick amenyakua Grammys 5.
Yeah. Kendrick manzee jo, congratulations. Huyo boy manzee ameput in the work bro.
Shout out to Kendrick. Anakanga serious sana.
Hiyo ni prove yani ukiput in the work italipa.
He works hard. He works hard.
Huyo jamaa amekuwa akitoa muziki consistently for the last 10 years, 10 years.
Yes.
Consistently 10 years bro. Unajua vile rap inakuwa competitive.
Serious hip hop. Sana. Me I'm a rap fan.
Rap manzee jo, unanyamazanga hivyo unasikia kuna ngoma imehit, unashindwa what's up.
We.
Zinatokanga kutoka.
Na huyo ni jamaa mwenye ni mwandishi vizuri sana.
Ni mwandishi vizuri. Kendrick manzee, big up yourself.
Is that serious, ke?
Niliona Kanye amembig up. Unajua ukiona Kanye amebig up mtu unajua that's a serious artist.
That's a serious artist.
Yeah, Kanye ni ule msee.
Kanye ni yule mzee. Yule mzee hawezi ongelelea tu mtu ovyo ovyo.
Hawezi ongelelea mtu ovyo ovyo manzee. Kanye, big up yourself. Kanye, mimi nakuanga fan wa Kanye damu manzee.
I'm a fan of Kanye as well.
Yeah.
Alitokea pale na demu wake akiwa uchi.
Kanye jo.
Udem anafanana na Kim Kardashian.
Kanye jo, ni nini jo unachoma picha jo? Ni nini kutembea na dem akiwa ndethe?
Kanye ni wa kuchoma.
Kanye hapo kwa madem manzee jo unachoma. Just imagine jo mali yenye wango na celebrate. Kila mtu anaiona.
Umeiweka tu in display.
Kile unajua hiyo si poa manzee. Unajua tunaonaga hiyo mali it is special. That's why it is hidden.
Ni yako ya sehemu za siri.
Niona inaitwa sehemu za siri.
Si public.
So mwanadada akikuonyesha sehemu za siri, unaichukulia ni kama mapenzi. Sasa kwambia anakupea sehemu za siri na kila mtu anaziona sehemu za siri.
Ameshajua zake ni sehemu za kila mtu.
Sasa zake ni sehemu za umma.
Kanye huwezi mwambia hiyo kitu, mtakosana mbaya sana. Ni yule mzee, I'm going to tell you right now, this thing is going to make sense to you 5 years later.
I'm gonna tell you right now.
I'm always 5 years ahead. Rapture, you ain't got the answers.
Kanye to the west, bro.
So, namwambia sawa.
Kanye to the west, bro.
Acha nikasikize nini college dropout. But turudi wapi? Hapa Kenya.
Muta.
Ni aje?
Muta.
Wewe, kuna jamaa fulani hapa is a very busy guy, a government official who is very busy kwa mlima, ambaye anaitwa ni Deputy President Kithure Kindiki.
Yeah. Yeah.
Has a very busy program. Anaonekana kila wakati in the Mlima region, akiwa Nyeri, ako Embu, ako Kiambu. Ame launch juzi juzi transformer kidogo kidogo. This week pia ata launch pit latrine. Iko na milango mbili. Unaona?
Bro, unajua
Sielewi. Aliye launch boda boda strategy.
boda boda walienda mpaka wakaambiwa msitoke kwanza. Unajua ni kama walikuwa wanataka kuishia.
Kwa zile za wakatulieni.
Walikuwa wanataka kuishia. What is this? Wakaambiwa msiende.
Wakakula dhao dhao.
Hata chakula iko, hata walikuwa wanataka
Watu wataka kwenda. So mikutano zake nasikia watu wanaletwa na mabasi mazee, wanakuja wanajaza mkutano, political rally, you can see we have people.
Yeah.
Kila mtu amelipwa hapo. That is the rumor.
Sijui kama kuna ile msemo inasemanga kubembeleza punda kwa mteremko.
Shisikia hiyo msemo.
Msemo inaendanga aje? Inamaanisha aje?
Usibembeleze punda kwa mteremko.
Itajipeleka tu.
Punda inafaa kubembelezwa kwa mlima. Hiyo ndio msemo wenye.
Please. Please panda.
Kindiki saa hii amepatiwa kazi ya kupaka mbuzi rangi. Because ukiona watu wamekataa, wamekataa.
Mdosi wake Ruto amemwambia Mlima ni kazi yako wewe. Enda uniletee hizi kura.
Amepatiwa mlima ni kazi yake na he's very uninspiring.
Enda upambane na Gachagua.
Unajua hajui kupiga speech kali. Unajua kuna vile unaweza tumwa, unajua kufanya speech. Kindiki haelewi mambo ya speech.
Anaongea tu.
Anaongea design nyingine ni kama high school teacher, unajua? Anaongea design nyingine hata I inspire watu.
That's true.
Unaona? Inspire hata wase wa boda boda. Niko sure walikuwa wanataka kuishia because walikuwa wanashindwa ni nini?
Walikuwa wanataka kwenda. Mzee hata haijabamba.
Mpaka msiende, msiende.
And then alafu ile kazi amepewa, unajua ile kitu ile ule mtu mwenye anauza sera zake ashachoma.
Ni sera mbaya and then the strategy, bro. The strategy lazima wa change.
Strategy is crazy.
Unajua ndio Wasapere waliingia box sababu ya hizo maproject.
Yeah. Yes.
Zile mnakuja mnafunguliwa, mnaona hii barabara, ay, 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 sasa inakuja, mnaletewa tractor. Gachagua alituambia kila kitu. Siku hizi tunasikiza Gachagua.
Of course.
Alituambia tulikuwa tunaambiwa tuende na matrakta. Tunafungua. Na nataka kuambia watu wangu pole. Mimi nachukua hiyo responsibility pole pole.
Manze.
Mpaka akasema wamsamehe because alikuwa part of
Tumemsamea. Tumemsamea. Gachagua amesamea.
So alisema walikuwa wanaenda na matrakta.
Inataka unakubali kwanza.
Unakubali.
Tulikuwa tunakuja na Ruto na matrakta, mnasherehekea.
Alafu tukitoka trakta zinatoka na sisi.
Ruto anasema rudisheni trakta.
So wanabaki na kale ka.
Wanabaki tu na kazi yenye haijafanywa.
So Gachagua ashatupatia lineup. Ashatuambia tukiona hiyo kitu ya kulaunch tujue ni uongo na ni utapeli na tusikubali, unaona?
Ni uongo. Hey, na bado wanaendelea na hiyo hiyo kitu.
Na bado the same strategy.
Yeah.
Strategy ya Ruto ilikuwa ni hustlers. Wacha niende strategy yake ya 2022.
Yeah.
Ilikuwa ni hustlers versus dynasties. And then ilikuwa pia ni the projects that zimekufa ndazifufu.
Yes. Wacha tuzifufue, tuzipump na do.
So nimeangalia ni kama wame go back to the same strategy yenye watu walishajanjaruka manze. Na saa hii mahali tumefika, unajua watu huko kwa mlima wakiona ukifungua kitu kama hiyo ati sijui nini road, buda wanajaa.
Hawataki guy. Watu wanajam wanaenda. And I think it's also too, guys are still upset. Unajua betrayal, the betrayal was bad. Eh?
Yeah, the betrayal was very, very.
It's not a bad, it's not a joke that walifukuza Gachagua.
Yeah, na unajua kitu moja Ruto haja understand.
It has hurt the people.
Kuna kitu moja Ruto anafaa aelewe.
Yeah.
Ruto anafikiria Gachagua ndiye anachochea Wasapere. Na ni Wasapere ndio wanachochea Gachagua.
Chocha Gachagua. Tutatoa huyu mtu namna gani?
Because hata wamempatia onyo hata kwa TikTok. Ukijaribu kutuambia, tunakusikiza Gachagua. Hatujakataa Wamunyoro, lakini ujaribu kutuambia 2027 tuende kwa Ruto, tunakuambia ndio itakuwa mara yako ya mwisho kufanya mkutano hapa.
Turudi kwa huu. Vichwa utaimpichiwa mpaka nyumbani.
So si Gachagua anachocha Wakikuyu, ni Wasapere.
Yes, wanachocha Gachagua. Hey, that guy is day and night strategizing, strategizing, strategizing.
But then he is innocent. Na alisha
Ameongelesha mpaka Wasamburu. Unajua hizo ni kura ngapi Samburu?
na juzi kwanza mpaka wa Somali
Kura ni ngapi? Wewe unajua Wasamburu wangapi? Wewe huko unajua Wasamburu how many do you know?
nilimuona kwa kanisa hapa, ilikuwa jana, akisema mimi unajua nikianza nilikuwa nataka kuongea na watu wa Mlima, watu wakaanza kutoka hata na huko kwa Wamasai wanakuja kuwa Wamunyoro.
Ehe. No mlima.
Sasa nimepata Wasomali.
Bas. Ako na kazi.
Sio Wasomali wametoka kule Wajir, Wasomali wanataka sisi watu wa mlima tuwasaidie.
Wasomali. Vedai Manyolo. No, but it's true. Yeye ndio atashikilia, yeye ndio ana fix mambo.
But by the way amekuwa akipata maguest wengine especially from Western. Unajua kutoka Western ndio wanapatia Kasongo. Unajua kuna viongozi kutoka Western wanaamini Wamunyoro mzee.
Wana oh, si ndio?
Wanamwambia susemeko tu hata Mluya anasimame, hata sisi mtusaidie kwa vile mlisaidia Ruto.
Natembeya akiwa atatoka.
By the way wamekuwa wakimwambia hivyo.
Hivyo ndio iko. Kwa ground kuko hivyo.
By the way nimekuwa nikiwatch bunge la wananchi na majamaa wengi wale wako inclined to the Luhya people wamekuwa wakisupport sana Wamunyoro.
Yeah. Yeah.
Wamekuwa wakisema kama alifanya Ruto rais anaweza kufanya hata Wamalwa hata Natembeya rais. Mbona mnaona hivyo? Yani tushikane, yani watu wa kutoka ule magharibi na watu unajua hao pia wameona the unity is very important.
Karibia.
Unajua walikuwa na
It is. It is, it is. Sasa 30% haisaidii mtu.
30% manze inauma.
30% naoma. By the way, pia hizo placard pia Natembeya pia alizusha hizo mambao za kulaunch because transformer pia ile ilifunguliwa Western iko na moja.
Si ndio maana.
Iko na moja ile transformer.
Hao watu wanaweka placard kwa transformer na wana launch hiyo
Yes. Na wana launch transformer and then people are claiming hakuna hata stima.
electrification. Si ndio si?
After kulaunch transformer haina stima.
But Gachagua alisema inakuanga ni showbiz.
Tuambia. Gachagua alituambia walikuwa wanatutuma na transformer. Tukitoka wanatoka nayo, tukienda kulaunch mahali pengine tunakuja na ile transformer ile tulitoka nayo ile ile.
Na ile transformer.
Mazee amekuwa kichoma bro. Amekuwa kichomea Ruto.
Amechoma basi Ruto ana no way out, basi sijui kutaenda aje. Nasikia hata sasa siku hizi narrative ya vile watu wanaongelesha Gachagua imeanza kuwa soft. Hao watu wa UDA wameanza kusema
Yeah, softer, softer. Nilisikia Didmus Barasa alikuwa anasema UDA bado kuna nafasi yako.
kazi yake bado iko.
Wame, you know, as in wame vile nimewasikiza wameanza kuangalia ni kama combat na huyu jamaa haitakuwa productive because ako ready for war vile namuona.
I think hawezani, hawezani. Very ready now. Si wote tunamsaidia. Alafu unajua ukifungua macho vizuri, ukiangalia ile design ya US kuna kuanga Democrats na Republicans.
Yeah.
Ukiangalia huyu Gachagua is more of a Republican. Republican wanakuanga land owner, kingmakers wenye wako na mashamba huko.
Yeah. Yes.
Na Democrats ni wasomi hao kina Ruto na nani nani.
Wenye wasomi, yeah.
So hakuna vile hiyo inaweza balance, hawezi sikizana.
Yeah, because another thing is nimekuwa nikiangalia wanaona ni kama anapatia watu do. Unajua Gachagua hapatii watu do.
No.
I think they got it all wrong. Gachagua hapatii watu ganji.
Hata hao Wasomali namjua walibeba vitu kwa zinaitangwaje hizi?
Wao ndio walikuwa wanampelekea.
Wanakuanga na hizi zinaitangwaje hizi
Mabag.
wacha mabag wanafunguanga biashara ma wholesale.
Yeah.
Walibebea kwa Somali, alibeba vitu kwa wholesale akapelekea.
Wakampelekea. Aye, alikuwa amefurahi. Sijaona Gachagua amefurahi hivyo.
Akaanza Wasomali.
Watu wanatoka kutoka mbali. Hata ukienda pale kwangu wa Munyoro, hata majirani wanashindwa kwani niko na marafiki wengi namna gani?
No, he knows the spirit of the nation. He needs some people to go away.
Yeah, he knows the spirit. Yeah. Na amesha declare that Ruto is a one-term president, so he's doing everything possible.
Yeah.
So I think wameangalia wakaona vita haitasaidia na huyu jamaa. Sababu haogopi kung'oa mpaka mabacon za haogopi anything.
Kindiki yuko hapo amepewa hiyo kazi ya kumfukuza akiwa na huyu anaitwaje huyu governor wa Embu, nimeona wakosana kosana, wanakosana kosana.
Cecily Mbarire. Wanakosana na Cecily Mbarire because Mbarire ni kama niliona ni kama Kindiki anamblame, ni kama ameshindwa kutame watu wa Embu waache kutukana, si kutukana, kuheckle.
Mazee. Kuheckle mazee. Make sure Ruto is loved in your constituency ama namna gani?
Hiyo kazi ni ngumu ke. Making sure Ruto is loved ni ngumu. Niliona MP wa Nyeri
Yeah.
akijaribu kuchochea Ruto, ai watu walikuwa wanamwangalia.
Never. Nimeona hiyo clip mazee.
Ni nini wewe unasema wewe?
Wakati kwa zile za no bro no.
Umeona amejaribu na ako kazi bro.
Hey.
Ruto hawezi mblame hakufanya job.
Let us go back, turudi zile siku za kitambo. Ruto, Ruto. Mpaka Kindiki anambia